La Maisha. Mahojiano na mazungumzo kuntu.
Bila shaka mahojiano na mazungumzo kuntu. Justice Lee G. Muthoga is in the studio asubuhi ya leo. Karibu sana Justice. Good to see you. Uko salama?
Salama kabisa.
Unajua Kenya wa kawaida akakuja, huyu ana jina ya kizungu huyu. Justice Lee. Ana jina ya kizungu.
Hiyo ilikuwa si jina ya Kiamerika.
Oh, Lee.
Niliibia huku.
Uliiba Amerikani? Ah, Lee sio China.
Sio China.
Bruce Lee.
Wakati ule sikuwa najua China.
Oh.
Wakati ule mimi nilikuwa najua Amerika. Hapo kulikuwa na General Lee. Alikuwa anaongoza vikosi vya ile ilikuwa ya Southern troops in the American Civil War.
Good to see you, Justice. Karibu sana ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. And of course, born in 1945. When tukikuangalia hivi, you come with wisdom, Justice. Wacha tuanzie hapo tu. Kuanzia wakati ambapo umezaliwa mpaka mahali ambapo imefikia sasa. As a country, Justice, tunaelekea pahali pazuri?
Hatujui. Hatujui sababu tumeona imebadilika. Tulikuwa tunaenda juu. Mwai Kibaki alikuja akatuchukua kutoka minus 4. Akatulete mpaka 6 point something. Alafu akaondoka. Uhuru akachukua. Kidogo akaendesha, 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 akaendesha. Akatufikisha 10 point something. Ruto akaingia. Ruto baada ya miaka miwili tumeruka 13, 14. Sasa tunaenda wapi? And Kibaki came. He said free education. Watoto wote lazima wasome.
Is Ruto good for this country, Justice?
Well, it depends on who you read. If you read me, he needs to change.
He needs to change.
He needs to change. Because I think he can't change the country the way he thinks he can. But that's my own personal judgment. Remember, I'm not a politician. I'm a judge. And I look at what the facts are and what the law is. And the facts are indicating that if he fully appreciates the difficulty in which we are, then he would have to change that. Itabidi abadilishe mwenendo. Tuko na watoto karibu milioni 4 ambaye hawana kazi. Watu ambaye wamesoma, wameambiwa someni haraka, ukisoma ukimaliza utapata kazi. Wamemaliza university, wameambiwa hapo ndio mwisho wa masomo, sasa ni kazi. Kazi hakuna. 1 year, 2 years, 3 years, 4 years, hakuna kazi. Sasa tunajaribu kuwatafutia kazi nje ya nchi. Na ile masomo wanayo hawana skills. Kwa hivyo hata kama tumepata makazi huko mbele,
bado haisaidii hizi kazi ambazo tunazitafuta katika mataifa ya nje.
Tunaenda huko kufanya ile kazi wenyeji wa huko hawataki kufanya.
Alright. Justice, tunataka kuzungumzia pia kuhusiana na independence ya judiciary. Wakati ambapo wewe unakaa kwenye judiciary, tutazungumzia kuhusiana na the independence ya judiciary, lakini pia kabla ya kuzungumzia kuhusiana na independence ya judiciary, you have a book out, Justice.
Yes.
It is called Audacity
and Sacrifice.
And Sacrifice.
My Life and My Career.
What is this book about, Justice?
I must say Professor PLO Lumumba anamuita the great Chinua Achebe who wrote in this book Things Fall Apart. Yani anamfananisha na wakali wao wanaposema.
Amazing sana, amazing sana. Justice, si kitabu ni kuhusiana na nini? Audacity and Sacrifice.
And Sacrifice. This book is as its title, kama title yake ina define hapo chini, my life and my career.
Career.
Nimejaribu kuandika life yangu iliendaje kwa masomo, kwa kukua, kwa kufanya kazi kama wakili na baadaye kufanya kazi kama jaji.
How many years, Justice?
Ya nini?
Kwenye hii career yako?
Si mimi niko, unaona hapo nimezaliwa lini?
1945.
Na leo ni mwaka gani?
Leo ni 2024.
Hiyo ni miaka ngapi?
Miaka ngapi, Chris?
Mi karibu na noko 80.
80.
Napiga piga hivi.
Lakini your professional life.
Niingie.
Your professional life, serving in the judiciary.
Now, judiciary is only from kutoka 2003 mpaka leo.
Wow.
That's 21 years ago.
That is 21 years.
71 to 2003 practicing law.
Wakili.
Before that, studying. Studying law. From 67 to 7 to 70, studying law. Before 67, now secondary. Kutoka 70, 61 mpaka 64 secondary.
You still practicing judge, eh?
No, I don't practice.
You don't practice anymore.
Na majaji.
You are a judge.
Nanionea.
Ndio nasema bado uko kwenye huduma.
Niko Yes.
Uko kwenye huduma.
Term yangu itaisha, Mungu akitujalia, 2026 May.
Some of the things ambazo umepitia, judge, kwenye hii kazi yako, some of the most highlighting moments kwenye kazi yako, Justice, unaweza kutufafanulia tu?
Oh, hii ni shida sababu kila enzi ilikuwa na kitu yake ya kufanisha. Nikiwa kijana, nikiwa nasoma, nilikuwa na mambo ya kutaganisha sababu nilifukuzwa shuleni mara ngapi?
Ulikuwa mtoto mtundu, eh?
Hapana mtu. Kafukuzwa form 4. Kafukuzwa, karibu kufukuzwa form 6. Na karibu kufukuzwa university. Na hiyo yote ilikuwa ma incidents ya kuongea. Ukisoma kitabu utaisikia.
Lakini ukamanage haya yote mpaka mahali ambapo umefika.
Lakini Mungu akanisaidia. Sio kumanage. Mungu akanisaidia. Najua wakati ingine tunasahau ni Mungu. Mungu ndiye anatuendesha hiyo.
True.
In terms of independence ya judiciary, judge, do you think the judiciary is independent?
You know, that word imetumiwa mara nyingi, inatumiwa incorrectly. It is the independence of the judge.
Okay. Oh.
Not
It's an individual. It's not a whole system.
of the judge. Now, and the judge, his independence is in the making of the judgment. In other words, tuseme kwa Kiswahili, wakati anaandika maoni yake pale, asisumbuliwe na chochote. Asiwe anaangalia upande huu au anaangalia upande huu mwingine. Aangalie tu sheria inasema nini, ushahidi uko wapi wa hii. Hiyo ndio tunaita independence of the judge. Now when we Tukija sasa kusema habari ya institutions of state, tunasema kuna judiciary, kuna parliament au bunge na kuna executive. Tunasema hizo zioperate moja, kila moja kwake. Chukua lane yako, enda naye.
Unahisi ya kwamba judge, kwamba executive imeingilia sana kazi ya judiciary?
I wouldn't say that because siko mimi sikai, sifanyi kwa Kenya judiciary. Mi nafanya international judiciary, UN judiciary. So, kwa hivyo sina experience ambayo ninaweza kutumia kudecide, kudetermine kwamba judiciary inakuwa interfered with. Wale marafiki yangu ambayo wanafanya kazi kwa judiciary, hakuna mmoja ameniambia alipigiwa simu na fulani. Lakini vile judgment zinafanywa wakati mwingine, unasema hata kama hakuambiwa, alifanya ile kufurahisha fulani. Lakini sisi tu watu hapa tunasoma, tunaona. Na media pia ndio kwanza inachochea, inachochea. Naangalia upande huu, naangalia upande huu mwingine, alafu inasema jaji amefanya.
Lakini nafikiri
Kuna wakati unaona huyo jaji hata akiwa alifanya hiyo, hata kama hakuulizwa na fulani, alifanya ili fulani asimchukie.
They say, Chris, by the way, na judge, ya kwamba one of the most corrupt institutions is the judiciary. Judge.
Huyu mbona unazungumza kama wakili Nasir Abdullahi ndio anazungumza hivyo sana na amesikika wakati mwingi akizungumza hivyo.
It may be said,
Unaichukulia vipi?
Yes.
I think ile kitu baya ni kuwa jaji kuwa amehongwa ni ile makosa kubwa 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 kubwa. Chief Justice Madani alituambia hata ukichukua gown, zile nguo wanavaaga za wakili wote wa dunia, hawezi ukafunika jaji mmoja ambaye amehongwa. Haitoshi.
All right. Amazing.
Kwa hivyo ni kitu baya sana kwa jaji kuhongwa, kwa sababu ile kitu unatoa hapo itahusu wale watu wawili wako mbele yako na ihusue dunia hii yote, na si tubadilishe mafikirio yetu ya sheria yetu inafanya nini. Na hiyo ni kitu kubwa sana. Sasa mi niseme nikiwa hapa kwa redio, tuko wengi ambaye hatufikirii baada hii accountability itakuwa hapa hapa Kenya, hapa hapa duniani, au itakuwa pia huko juu. Na huko juu unajua kunajulikana, wanaona vile tunafanya, na huko huwezi ukawadanganya ati si kuhongwa, wanajua ulihongwa. Na kwa hivyo usipo kiri makosa yako na uitishe forgiveness huko itakurumisha sana.
Judge, Audacity and Sacrifice. I love the name of the book, Judge. Mbona ukaamua tu ni Audacity and Sacrifice?
Because, kwa sababu life yangu imekuwa hiyo.
Okay. You need to have the audacity and you need to sacrifice.
Wakati utasoma kitabu utasikia nilikuwa wakati ingine niko kwa space bani ya gumu sana, na nikajaribu, nikafanya gumu, nikafanya sacrifice na nikatokea. Na hakuna kitu ingine, hauwezi ukasucceed kwa kila kitu, kwa kitu hata moja bila kuwa na audacity, which Hiyo ndio kumaanisha kutaka kuifanya, kutaka kuweka chochote inategemea kufanywa, kuifanya.
Kuifanya.
Na wakati mwingine inakuwa shida, sio rahisi hata unakunywa tu. Kwa hivyo Audacity and Sacrifice ndio ile niliona kama ni ndio fitting title ya my life.
Yeah, for the book. Ah, nice, amazing sana. Judge, ushawahi kuwa approached? Manake umesema kwamba tukizungumzia kuhusiana na independence ya judiciary, lakini umesema ya kwamba it is the judge, it is the person.
Yes.
Wakati ambapo na practice ushakuwa approached, wakakwambia kwamba jamani, judge, ndo hii 1 million jamani, tujaribu kidogo hii kesi iende hivi?
Ah, unajua mimi sijafanya kesi Kenya.
Okay, huko mahali umefanya tu, judge.
Huko mahali hakuna mtu anakuletea chochote, hakuna mtu unaonana, mnaonana. Wewe uko bali huko pia. Hata wakati mimi na practice, sijakubali mtu aniambie niulize chochote kutoka kwa jaji ambaye anasikiliza kesi yangu. Na kama mtu akaniambia hiyo faili yake ningempatia hapo hapo. Sikuwa na conception ati mtu anaweza akaniambia ati nihonge jaji ili kuwe hiyo ile.
Okay, lakini faili yake ungempatia hapo hapo tu in case wangekuwa approach in such a situation.
Because sababu unahitaji siku 2 ya kumwambia makosa hiyo ni makosa gani. Kwa hivyo badala ya kutumia siku yako 2 kufanya, wacha achukue failo yake aende, hamtaonana tena.
Let us bring it close home, Judge. Na wanasema ya kwamba, Chris, there is a lot of innocent souls ambao wako gerezani kwa sababu ya 1 2 1 2 1 2. Judge, I'm sure you know this.
No, it is not possible to know that someone is innocent from afar. I know it must be that there are some people who were convicted wrongly. And
There are some people who are convicted wrongly.
Yes, that's why the system of ile system ya judges tunayo ina expect kuna mtu atakuwa convicted wrongly. Ndio sababu tumefanya Magistrates Court, High Court, Court of Appeal and Supreme Court. Hiyo hierarchy ni ya kuonesha inawezekana mtu akawa convicted wrongly. Now, if umekuwa convicted wrongly bila malice, sijui malice nitaiweta nini kwa Kiswahili?
Malice, tutaweza kusema kwa ubaya tu.
Ubaya, kwa ubaya huku ndani hakuna shida. Judges, magistrates ni watu walizaliwa kama wewe na mimi.
Very true, very true.
Unaweza fanya makosa, lakini inatakiwa ile makosa, ile kitu umedecide, uwe umedecide kutoka roho yako, kichwa yako. Ikiwa makosa, wengine watatengeneza huko juu. So watu ambayo wako kwa magereza ambaye walihukumiwa bila sababu, mi niseme wanaweza kuwa huko na siwezi nikasema ati kesho itakuwaje, lakini wale watatoka kwa hiyo magereza. Wakati huu hatufanyi execution. Nchi nyingi nyingi zime abolish death penalty kwa sababu tunajua mtu anaweza akahukumiwa makosa akauawa. Akiuawa huwezi ukabadilisha.
Very true.
Lakini kuhukumiwa makosa, utahukumiwa, utaenda huko miaka 5, alafu utakuja Wakati mwingine unaweza stakia serikali, kwa hiyo unalipwa kitu kidogo, lakini huwezi kulipwa kufanyia hiyo, lakini moyo wako itapata radhi.
Justice Lee, nilikuwa napitia kitabu chako na nilikuwa napitia pale kwa dedication. You've dedicated this book to your late dad ambaye unasema alifanya juu chini kuhakikisha kwamba unasoma. Amazing. Pale pia you've dedicated this book to your late wife Charity.
Yes.
Na ukasema the love of my life. Unajua wengi huangalia majaji kama sio binadamu. Wao ni binadamu kama sisi, alivyosema hapo awali, kama ni makosa wanafanya makosa, na pia kama ni kupenda wanapenda kweli. I'm just nasikia vizuri nikiona pale umesema your wife, your late wife, the love of my life. Na I just seen she passed on in 2019.
19, yes.
Pole sana, but I still naona bado umevalia pete. Labda utueleze zaidi.
Chris bana, you
No, it's in the book, right? So lazima tuulize maswali.
That's amazing, Chris.
Yeah. Naona umevalia pete na by the way, sio rahisi kupata mwanaume hapa ameketi anamsifia mke wake. So it is amazing. Wewe na umri wako 80 plus na you're proud of your wife.
And still having the ring on bado.
She's not been around since 2019. You're still proud of her. You dedicate this book 2024, umemdedicatea yeye, alafu bado umvalia pete ya mke wako. Na unaona unaiangalia ukitabasamu pete.
Kama ungeiangalia hapo, imeandikwa date.
Yes. Yes.
Hiyo ni date ambayo nilifunga ndoa na nikamwajibu, wewe na mimi tutakuwa kitu mpaka ile siku ambayo Mungu atatutenganisha.
Ambaye mlioana. Kitu kimoja atatuchukua.
Mungu ametutenganisha tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka wa 2019.
Pole sana Judge.
Sasa mi nikawa pekee,
Ukawa peke yako.
sasa sijapata mwingine wakati na nitapata mwingine.
Bado? Hata nini si uko hapa? Judge, si nini uko hapa tu?
Ati nikipata mwingine atatoa hii aweke ya kwa
Vivian si yuko hapa? Ni Vivian, si ndio?
Virginia anafanya kazi na wewe, kuwa na heshima pia
Virginia.
Virginia na
No,
na wewe.
mwenyewe,
nimesema tu.
Anafanya kazi pamoja.
Virginia na mwenyewe, sio wangu huyo
Virginia yuko hapa.
Huyu ako kazini bwana, anaheshimu kazi.
Lakini ako na mwenyewe. Okay.
mwenyewe, ni kazi anafanya. Lakini nikipata, wakati napata sasa, hii itatoka ingie hiyo ya huyo mwingine.
I'm curious, eh? She must have had a very big impact in your life to the man that you are right now. Labda tueleze the impact and how she helped you to become the man that you are. Justice Lee.
Sasa unajua kama umeoa mtu, umeoana na mtu, mmezaa mtoto wa kwanza, mtoto wa pili, mtoto wa tatu, mtoto wa nne.
Okay. Na wewe ni baba girls tu.
Girls.
Immaculate, Angela, Christine na Winnie.
Ndio hiyo.
Chris pia ni baba girls, eh?
Pia mimi ni baba girls. So that's why I want to learn a few things from you.
Chris pia ni baba girls, eh?
Kwa sababu mimi it's just you ndo nimeingia juzi like 12 years ago. So I want to learn a few things from you, you know?
Ati nimeingia juzi 12 years ago.
12, no, compared to you, I'm sure yangu ni juzi.
Yeah, Justice Lee, yeah.
Na mmekaa nyumba moja kutoka 5th of November 1977
You still remember the date.
All right.
mpaka 2019. Mmekaa nyumba moja, mmeamka nyumba moja, anakupikia chakula. Lazima iwe na impact kwako. Haiwezi kuwa bila impact unless wewe uko stone, uko jiwe. Lazima iwe na impact kwako na lazima umvumilie. Unajua kuna wengi walioana na waliachana kitambo.
Kabisa. It's very true.
So kwa hivyo sasa mimi ilikuwa my honor and duty kumtumikia vile alikuwa ananitumikia.
Okay.
Amazing.
Amazing.
44 years. What is the secret?
Yes. 42 years.
42 years. Nimekuongezea 2 years tu nini? Nisamee. What is the secret?
Number one, Mungu.
Mungu.
Sababu tuliposimama pale kwa kanisa, tulisema hii mambo tunamuita Mungu awe mmoja wetu, aone vile tumesema. Kwa hivyo hiyo ni influence ya kwanza. Hiyo ingine, kuna influence ya wazazi, kuna influence ya yeye mwenyewe vile anafanya, na pia vile mambo inaendelea duniani. Sababu wakati wengine mtu anaoa mke wake hapo, anaingiliwa na wengine, wanambadilisha, akawa na maoni ingine isiyo ile ya kwanza.
Amazing. Kwa hivyo usikubali external forces hata kidogo.
It's not possible to live in this world bila some kitu influence ya aina fulani aina fulani.
external forces.
Lakini wewe kumbuka uliapa mbele ya Mungu, ukasema utatimiza hiyo.
Amazing.
So timiza hiyo, sababu baada ya hii life tuko, tutaenda pahali pengine, na tutapata Mungu wetu, na Mungu atafanya vitu viwili: atakuhurumia au atakujaji, Atakuhukumu.
Atakuhukumu.
Hukumu iko ya wale ambaye hawajakubali Yesu Kristo. Haya, na pia utahukumiwa, utakuwa saved ukiwa ulimkubali Yesu Kristo.
Amazing. Na nisamee we diverted kidogo ni kwa sababu there's that notion, watu wanamwangalia jaji kama sio binadamu, ambaye kumbe ni binadamu. So many times you see you guys in that robe and then and huwa mnatishia tishia pia.
Sana tu.
So talking as a human being is quite important. And still on your book, there's that chapter 12 where you're talking about my journey of faith. You really talked about God. Na kuna wakati jaji atahukumu mtu, mtu asema hauna hata huruma ya Mungu wewe.
Kabisa judge.
How does that work?
Where did we come from? Tulitoka wapi?
Sote tulitoka mbinguni. Tulitoka kwa Mungu.
Tuliundwa na nani?
Na Mungu.
Kwa sababu gani?
Kila mtu ana purpose yake hapa duniani.
And one of the commandments, Chris, ni kwamba judge, Justice Lee, thou shall not judge. You judge.
I do what I do. It is not because I judge. I do a determination of offense versus the law. Hiyo hakuna judgment unafanya. Unasema hii ndio ilifanyika na sheria imekana hii. Umefuja sheria, basi utapata ile kitu ambayo inakuja. Judgment yenyewe bado iko, itatukuta huko juu. Bado judgment iko.
Bado tu.
Hiyo
Hii ambayo tunafanya si judgment.
Hii si judgment.
Si judgment hii.
Yenyewe iko pale. Sababu hiyo ni ya maisha na maisha na maisha na maisha. Ukihukumiwa hapo utakuwa umekaa kwa hell milele. Ukiwa saved hapo utapata eternal life milele pia.
Alright. Dakika zimesalia 4 tu kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tuko naye Justice Lee, tunazungumzia tu kuhusiana na kitabu chake. By the way, Justice, utatueleza kitabu tunakipata wapi kwa yule ambaye anasikiliza tu asubuhi ya leo, lakini salia dakika 3 tu kabla ya kugonga mwendo wa saa 3 asubuhi. Tuko naye Justice Lee. Naona unapitia pitia kitabu hapo Chris, eh?
Najua najifunza mawili matatu, alafu nishaambiwa, Virginia shaniambia kuhusiana na kitabu na pia pale ambapo tunaweza kupata kitabu. I'm just reading through the book.
All right.
Na It's the same thing we've just been speaking about. My life is not about the litigation na mambo ya court. And there's also more to it. There's my life, 42 years in marriage and whatnot, and raising my girls, amazing girls. Grandchildren pia wapo, sio? Amazing. Congratulations. And you say your job is, especially watu ambao katika hii kazi ya sheria, huwa kidogo inakuwa ngumu sana kubalance life, family life and work, kwa sababu the work is too demanding. Now, na pale you said your wife, your late wife, managed to run the home diligently. She managed your daughter's education vizuri, akafanya, yani wakati ambapo ulikuwa busy, she was there. She alishikilia nyumbani. It clearly shows me choosing the right person, somebody who understands you, mtu ambaye anakuelewa na anaelewa kazi zako. So I was just, ndo najifunza mawili matatu pia, so forgive me, sio swali nauliza, it's just something I've noticed from the book. But how was it raising your girls and the way you are so busy? Nimeangalia the way you're doing a lot and you're a father of four girls. How did you manage this, Judge?
Now, how did I manage? How did my wife manage?
It's your wife.
It wasn't you, Justice, eh?
Amazing.
No, hebu niueleze. Kama wewe umeajiriwa kazi kama dereva wa train kutoka Calcutta mpaka New Delhi, si utaenda ufanye? Utakuwa miezi 3 bado huko njiani na miezi 3 ingine ya kurudi. Sasa kama una mke, atakuja kukaa hapa kwa train muwe pamoja?
Hawezi kuja kukaa hapo kwa train, hawezi kukaa hapo kabisa kabisa.
Hawezi kukaa kwa Hawezi kulea watoto kwa train. Anawalelea watoto pale na wanajua baba yao anaendesha train kutoka pahali kwenda
Yeah, and we leave it at that. Alright, asante sana msikilizaji, tuko naye bila shaka ndani ya studio zetu asubuhi ya leo tuko naye Justice Lee G. Muthoga. He's a judge at the United Nations Mechanism for Criminal Tribunal. Bila shaka thank you so much, Judge, kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Chris, tumesema kitabu tunakipata wapi?
Kitabu
Audacity and Sacrifice.
Right now if you need the book, unaipata at leemuthuga.com. So that is your website. Vile vile pia kuna Nuria Kenya, kuna TBC na Prestige Bookshop. Yani fika pale na utaenjoy. Katika
Na pia University of Nairobi Book.
University of Nairobi pia utaipata.
Naomba nipe dakika 5 tu baada ya habari. Kuna vitu ambavyo
Sawa.
lilikuwa limeguziwa guziwa tu kwenye kitabu. Jamani, Justice Lee kuna wakati alipiga drinks. Tutakuwa naizungumzia, usiende mbali. Usiende mbali, Tharisa hapo hapo.
Tatu shua isemi, inaitwa Solomon Zuli.
Na kama kawaida wanasema kali ni kali, lazima utaikubali. Ndio kumalizia tu mahojiano yetu na Justice Lee ama Judge Lee, na tunazungumzia kuhusu mambo mengi ikiwemo kitabu, he has a brand new book inajulikana kama Audacity and Sacrifice: My Life and Career. Alright, na pale kuna picha yake Judge Lee, wameamua kuweka black and white. So hii kitabu, by the way, kama ungependa kupata kitabu chako, it is available on leemuthuga.com, www.leemuthuga.com. Vile vile pia unaweza kuipata Nuria Kenya, unaweza kuipata TBC, ama unaweza kuipata pale Prestige Bookshop. Make sure you grab a book ujifunze mawili matatu. Hii ni experience, kama ni kimaisha, experience ya kikazi na experience ya kimaisha. 42 years ndani ya ndoa na bado anampenda mke wake. Can you imagine? Na kuna kitu ambacho nimepata tu katika ukurasa wa 43. Karibu kwanza, Judge.
Asante.
This was on a Friday night. Ukaamua kuattend Freshers Ball ambayo ilikuwa sponsored na the college principal. Sasa hapo hii ilikuwa kawaida kwa sababu mafresha walikuwa wanakaribisha, kumbe tabia ilianza kitambo. Sasa pombe na chakula ilikuwepo kila aina. Jaji akasema mimi sili, nitakunywa.
Takunywa tu.
Wakachanganya kuchanganya yeye zote na mwenzake Ongijo.
Ogutu.
Ongutu, Ongijo.
Ogutu.
Ako wapi kwanza huyu Ongutu?
Mtoto wake aliniambia alikufa miaka 2 years ago.
Oh. Mungu ailaze roho yake mahali pema. But huyu alikuwa your partner in crime.
Ah, ah, hakuna crime tulifanya. Kunywa sio crime.
Kukunywa sio crime.
Kukunywa sio crime, judge.
Sio crime.
Angalia Angalia vile umemfurahisha sasa.
Sio crime. Kukunywa sio crime.
Crime,
No, kuchanganya ni crime.
Hakuna crime.
Si ilikupeleka hospitali?
Sio crime. Hiyo ni health yako, mwili yako challenge. Pombe nyingi.
Tueleze hii siku ilikuwaje?
Hiyo siku Mi naikumbuka kwa sababu ndio siku ile mimi tuliachana na pombe.
Yes.
Oh, uliacha?
Ilikuwa siku yako ya kwanza na ya mwisho?
Hapana, ya kwanza.
Oh, ilikuwa siku ya mwisho.
Yangu ya mwisho. Ya kwanza ilikuwa miaka mingi mbele ya hiyo. Tulienda freshers ball. Unajua sasa mimi kwa huko kwa shule chuo nilikuwa assistant director wa foreign affairs wa KENSUD. KENSUD ilikuwa Kenya University Students in Dar es Salaam. Na sasa kama maofficers tulikuwa tuna kuwa invited na principal kujoin the freshers dinner. Sasa mimi na kijana ingine alikuwa anaitwa Ogijo Gutu. Tukasema hii pombe tutaipiga. Wakati ule kulikuwa na pombe yote aina yote yote. Unajua principal alikuwa wakati analetewa hii kutoka kwa embassy fulani, inalete rum, embassy fulani inalete brandy, inalete yote hizo. Sasa Pale, available.
Drinks zilikuwa available. Na mayengs wapo.
Tukaambiana sasa hii tutakunywa, usikunywe mbili, kunywa
Moja moja.
Moja. Kutoka upande huu mpaka mwisho upande ule mwingine wa swimming pool. Ya pale swimming pool imepangwa kutoka hapa mpaka. Tulipomaliza, tulimaliza karibu saa 8 ya usiku. Ndio tukasema Twende nyumbani sasa tukalale kwa residential quarters.
Twende.
Ogijo alikuwa anaishi hall 6. Tulikuwa tunaita Biafra.
Wewe ulikuwa 5.
Mimi nilikuwa hall 5. Tulipofika pale njia zikabadilika, yeye akaenda huko na mimi nikazunguka kwenda hall 5. Na hall 5 kwenda hall 5 ulikuwa usuguke na mfurigo na barabara au uteremke hapa kidogo uruke kamtaro iko hapo ya drainage, alafu ufuke upande ule mwingine.
Ukakosea ukasema acha nitumie hii ya mtaro.
Sasa mimi nikasema wacha nipitie hii mataka. Nilipoamka nilijikuta kwa University Sanatorium.
Hadi saa hii haukumbuki ulifika vipi? By the way, make sure you get this book kama unataka kujua story zaidi. Hatutamwambia Judge Lee aseme zaidi. Wewe nenda ukapate kitabu chako uweze kujua mengi. Vile vile pia naona katika ukurasa wa page 44 pale, wewe pia ulikuwa mwanaharakati. Ulisema ulikuwa kiongozi wa KENSUD, sio?
Yes.
Na pia ulikuwa mwanaharakati. There's this time 1969 when Tom Mboya was murdered.
After.
After Tom Mboya was murdered, kulikuwa na maandamano kidogo na kuna Wakenya ambao walipoteza maisha yao 11. Na nyinyi mlikuwa wanaharakati wakati huo. Mlifanya nini?
Tuliandika telegram.
Ehe. O, wakati by the vijana Gen Z, Telegram sio hiyo app kwa simu. Ah ah. Wakati huo kulikuwa na kitu inaitwa Telegram.
Sio Telegram hiyo.
Sio Telegram hii yenye Yenye mliona ma video video.
Ya Ebonge Gonga. Si hiyo.
Kuna Telegram nyingine.
Tuliandika telegram tukaandikia Your His Excellency President Jomo Kenyatta, State House, Nairobi. Tukamwambia hii ni makosa sana kuua watu ambaye hawana hatia, watu 11 wewe ukaua watu wa askari yako wameua watu, hiyo ni makosa sana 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 sana, kulifanyika makosa kubwa. Sasa si tulikuwa university hiyo ni 1969. Mimi bado niko Niko third year. Alafu hiyo barua ikafika, telegram ikafika wakati ule, na sijui ilifanyikaje, principal akajua, vice chancellor akajua, akatuita, akaita Kensad yote kwake ofisini. Watu wakasema sasa hawa watakuwa deported. Wilfred Chagula alikuwa pale akasema sisi tumekosea, sababu yeye alitoa circular na hiyo circular ilikuwa inasema hakuna mtu yoyote anaweza mwandikia barua mtu wa serikali, civil servant au minister, na sisi sasa tumeandika.
Nyinyi na kichwa ngumu.
Akafikiria na mimi nikafikiria hapo. Kabla ya watu kusema chochote, waliposema akasema, alafu mimi mwisho nikauliza nisikilizwe. Kamwambia sisi hatujakosea hiyo circular yako, sababu sisi tuliandikia barua, tuliandikia His Excellency President Jomo Kenyatta, na yeye sio cabinet minister na sio high official. Yeye ni head of state, na hiyo circular yako haikuwa inasema Head of state.
Head of state. Ilisema civil servants.
Ilisema civil servant au cabinet minister.
Huyu sio mwajiri. Oh, civil servant. Ulianza uwakili kitambo wewe. Anyway,
Akafikiria, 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 akasema toka. Toka, toka haraka.
Bwana, get this book right now. Uweze kujifunza mawili matatu. Kumbuka unaipata pale www.leemuthoga.com ama Nuru ya Kenya, TBC ama Prestige Bookshop. All the best. Thank you very much for sharing your story with us.
Justice Lee G Muthoga.
Justice Lee
Thank you so much kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo, na bila shaka mi nasema with age comes experience na definitely a lot of wisdom ambao uko nayo, Justice Lee, and thank you so much kwa kuiweka kwa kitabu. At least tutaisoma tu from time to time. Thank you so much, Justice, kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Thank you so much.
Asante sana.
Karibu sana. And of course Virginia pia has been here. Pia thank you so much Virginia kwa kuweza kupitia ndani ya studio zetu asubuhi ya leo. Tumekuwa naye Justice Lee G Muthoga. He is a judge at the United Nations Mechanism for Criminal Tribunals. Thank you so much Justice kwa kuweza kupitia. Tumesema kitabu tunakipata wapi? Prestige Bookshop. Tunaweza kupata Yes.
Unapata leemuthoga.com, Nuru ya Kenya na TBC na bila shaka Prestige Bookshop. Go get your book right now.
Pia na University Bookshop.
Na University of Nairobi.
Na University Bookshop, yeah.
Yes.
Audacity and Sacrifice.
My life and my career.
Thank you so much, Justice.